Hivi tulikuleta huku upande wa wanyama huja kufanya kazi au huja kucheza? Umekuja kufanya nini sasa huku?
Bosi, sio mimi.
Ha?
Phil, wewe si ndio ulimleta jamani? Wewe si ndio ulimleta?
Kamlete, kamlete, kamlete.
Jairosi bwana na wewe.
Wewe pumbavu wewe, mfanye kazi kwa siku moja tu, lakini huku mmeshindwa.
Ufanya nini Ah, bwana usinichanganye mimi bwana. Tumesababisha wewe. Ah? Unaleta watu sio na maana kuja kufanya kazi. Unaona sasa kitu gani kimetokea hapa? Yaani mnyama wote akifa hapa utaona kitu gani nitakachokufanyia wewe. Na nitasahau kama wewe ni mtoto wa Nguzo kabisa. Mpumbavu.
Umesikia kuwa alikuwa hajui hata kama yeye. Kweli hatujui.
Sasa nani alikwambia mleta huyu mtu hapa?
Niliwaambia jamani, huyu hawezi kutuacha.
Mimi nilikuwa nadhani ameondoka.
Angeondoka na nini wakati gari iko kule?
Mimi nilijua labda yuko kwa guest si ya Vonga na Charity.
Ah, inawezekana. Anaweza hata kuwa mke wake. Mtu hawezi kujiachia sana na Nguzo.
Ah, hapana kwa kweli.
Labda pengine yeye ana hasira kwa sababu ya ule ugomvi. Labda inabidi tuende tukaongee naye. Mnaonaje?
Nadhani anataka kuwa mwenyewe. Tuondoke.
Ndiyo, Mwiza yuko sahihi. Kuna wakati mwingine huwa anapenda sana kukaa peke yake.
Nyinyi si mnamjua Nguzo, angekuwa kakasirika lazima angetufokea tu hapa. Kataka awe peke yake.
Labda anajiona ni mwenye hatia. Unawezaje kuwa na hasira wakati umeshakosea?